And he shaved his head in mourning for his children. And he fell to the ground and he worshipped. Now, when many people see this verse, they see an illustration. They see an occurrence. They see an event. But this verse can be summarized into one word: pain. Uchungu. Because worship is painful. It is not easy to worship. Everybody can sing, everybody can shout. In fact, everybody can sing. But it takes a revelation for you to worship. Worship that is truly from your heart. It takes a revelation. May that grace come upon you tonight. May something happen in your life tonight. By the grace of God, may you receive this grace to worship even when circumstances are not favoring you. Mungu akutie nguvu kabisa za kuendelea. Oh Lord. Thank you, Lord. Haja ya moyo wangu. Yeah.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Hey Baba. If you understand those words, haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Hey. One more time. Haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Oh. One more time. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Oh. If you mean it, say haja.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Oh. Say haja ya moyo
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
ni wewe Baba. Say nachotaka ni wewe.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Oh. Leo nachotaka.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Oh. Haja ya moyo
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
ni wewe. Haja ya moyo
Haja ya moyo wangu Yesu
ni wewe. If you mean it, say haja ya moyo
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
ni wewe Bwana. One more time, say haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
I want you to lift your hands in His presence. I don't know if people just came to see guests or if you truly came to worship, then you did the right thing. I want you to lift your hands to Him. Just lift them up like this. Sometimes unaweza pitia mambo mpaka unashindwa kuongea. Unashindwa kuelezea mtu. Unaweza pitia vitu wanadamu wakikuona wanaona umevaa suti. Wanaona umepaka makeup, but the things you are going through, you cannot explain. You are a candidate for a blessing tonight. You are a candidate for an uplifting tonight.
Amen.
You are the one God has come to meet with tonight.
Amen.
Nasema wewe ndio Mungu ana haja na wewe leo.
Amen.
Lift your hands to Him. And in a soft voice mwambie Bwana, haja yangu ni kukutana na wewe. In a very simple way mwambie Mungu, above everything, above the event, above all that I'm seeing, haja yangu ni kukutana na wewe. Mwambie haja yangu ni kukutana na wewe. Nikuone wewe Bwana. Nikusikie wewe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We are not gathering as a religious gathering. We are not gathering to pass time. We have not gathered because we didn't have a place to go. We are gathered in your presence with an expectation. We are gathered on this altar. Na matarajio.
Ya mioyo yetu. Ha, rabo shanda repe sakayanta ratena maseketa rabo shata ramaseketebo repena yana se kadosh kadosh